Mashabiki wa HARMONIZE wanadai kwamba matunda ya KAJALA kwa HARMONIZE yameanza kuonekana. Hii ni baada tu ya video ya Deka kuvunja rekodi ya kuwa ni video ambayo imeweza kupata viewers wengi ndani ya muda mchache. Video ya Deka imeweza kupata milioni 3 ndani ya masaa 24. Ni swala ambalo watu wengi sana wameshangazwa, lakini pia kumpongeza HARMONIZE kwa hatua hii, kwa sababu milioni 3 ni viewers wengi sana, na ukiangalia muda ambao ameweza kutumia ndani ya masaa 24 ameweza kupata viewers milioni 3. Kitu ambacho ameweza kufanya HARMONIZE ni hatua kubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwenye career yake HARMONIZE, kwa sababu ni hatua mzuri sana. Na watu wamedai kwamba haya ni matunda ya HARMONIZE na KAJALA, kwamba kurudi kwa KAJALA kwa upande wa HARMONIZE imekuwa ni jambo ambalo lina baraka, lakini pia watu walikuwa wakisema kwamba HARMONIZE na KAJALA nyota zao zimeweza kuendana. Ndio kitu ambacho kimeweza kufanya pia HARMONIZE aweze kupiga hatua hii baada tu ya KAJALA kurudi mazima kwa HARMONIZE. Tumeona vitu vingi sana, tumeona msamaha, tumeona pete pia ya HARMONIZE kumvalisha KAJALA, na tunaona jinsi gani ambavyo penzi lao linazidi kupendwa na watu wengi, na kama hivi ambavyo HARMONIZE tunaona sasa hivi anazidi kuweka rekodi mbalimbali, watu wametafsiri kwamba ni baraka na nyota ya KAJALA na HARMONIZE zimezidi kuendana, ndio kitu ambacho kinamfanya HARMONIZE azidi kufanya vizuri, kwa sababu baada ya kurudiana tu akaweza kutoa nyimbo ya Deka na imeweza kupokelewa vizuri, lakini pia video yake pia baada ya kutoka imeweza kupokelewa vizuri sana. Watu wanasema kwamba nyota ya HARMONIZE na KAJALA ni nyota ambazo zimeendana, ndio kitu ambacho kinamfanya HARMONIZE azidi kung'aa, kwa sababu yuko na mpenzi ambaye nyota zimefanana. Kwa upande wako niachie comment kwa hiki ambacho mashabiki wa HARMONIZE wameweza kuzungumza, lakini pia umeonaje rekodi ambayo ameweza kuiweka HARMONIZE kupitia wimbo wake wa Deka.